Anatengeneza ukombozi wa Israeli.
And he told them, tonight I'm going to release the angel of destruction.
Na akawaambia usiku wa leo naenda kuachilia malaika wa uharibifu.
But I will ensure every Israelite is safe.
Lakini nitahakikisha kila Mwisraeli yuko salama.
And he commanded all the Israelites to slaughter a lamb.
Na akaamurisha kila Mwisraeli achinje kondoo, mwana kondoo.
And then they take the blood and they put on their doors.
Kisha wachukue ile damu na wapake kwenye milango.
They take blood and put on their doors.
Wachukue damu na wapake kwenye milango.
They take the blood and put on their doors.
Wakachukua damu na wakapaka kwenye milango.
And the Bible says, when the angel of destruction will come,
Na Biblia inasema, na malaika wa mauti alipokuja,
when he will see the blood,
atakapoona damu ya mwanakondoo, Atapita.
he will pass over. Sikia hapa.
Listen to this.
The angel are to see the blood.
Malaika alikuwa aone damu.
Hata kama umeweka damu na malaika afanye accident, aende aingie by mistake, destruction will get in. Unaelewa hiyo? So it was the angel to see what?
The blood.
Because that blood is silent.
Kwa sababu ile damu ilikuwa imenyamaza.
Yes, it's there but silent.
Ndio iko pale lakini imenyamaza.
So the angel must see it.
Kwa hivyo lazima malaika aione.
When people are mourning Raila,
Wakati watu walikuwa wanaomboleza Raila,
people gave a lot of songs.
Watu waliimba nyimbo nyingi.
There is one song that somebody sang. Huyu kijana sijui tu nani alimba, nilisikia kimbwa sana. And because we were following, nilisikilia hapo sema, kumbe pastor pia anasikiaga hizi. Nili yawa, so Raila nelit nejite. Sasa hata mimi nilikuwa nafuatilia. Sasa hiyo wimbo nikasikia inasema sijui malaika amekosea, malaika ameruenyo, mahali alikuwa anaenda amekosea, akakuja mahali hapo akuje hawa. Malaika tuambie, ilikuwa uchukue Raila ama ulikosea njia? Ulisikia hiyo? Eh? Eh. Mungu atuambie. Ni Raila siku yake ilikuwa imefika ama malaika aliruenyo? Malaika aliruenyo. Na watu waliimba hiyo wimbo kwa sababu watu wengi waliamini hapana, ai si Raila. Unajua when the blood is silent,
Unajua wakati damu imenyamaza,
malaika anaweza ruenyo. Because anaweza ingia bila kuona damu, anaweza ingia, oh, ase neko to remoni kaya hawa. Because the blood is silent.
Kwa sababu damu imenyamaza.
Na ndio maana today, I want us to finish with the third blood.
And that's why today, Nataka tumalize na damu ya tatu.
It's called the speaking blood.
Inaitwa damu inayonena.
In the book of Hebrews, chapter 12 verses 24.
Katika Waebrania 12 aya yake 24.
There is a blood that can speak.
Kuna damu ambayo inaweza ikaongea.
There is crying blood,
Kuna damu inayolia,
silent blood.